Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mijoda TV, ni wakati mwingine tena huu mbele yako ni mimi mtangazaji wako Emmanuel Joseph Dako, na siku hii ya leo utakwenda kufahamu mambo mengi kuhusiana na Mijoda TV. Utakwenda kufahamu CEO ama meneja ambaye ndiye anayesimamia Mijoda TV, yeye ni nani, anajihusisha na nini, na kwenye TV hii utakwenda kujifunza nini. Kwa faida yako wewe, ambatana nami, utakwenda kujifunza mambo mengi. Meneja wa Mijoda TV, kwa faida ambaye anakufuatilia wakati huu, wewe ni nani?
Ya, kwa majina naitwa Michael Joseph Dako. Nimeanzisha channel hii ya Mijoda TV, lakini pamoja nayo kuna Mijoda Book Center. Hii nimeanzisha rasmi kwa sababu ya Injili. Penda kuhubiri Injili, neno la Mungu. Lakini kwenye Book Center kule kuna vitabu vya aina mbalimbali. Book Center ni channel ambayo inapatikana WhatsApp. Vitabu vya afya, vitabu vya kiroho, vitabu vya malezi na vitabu vya kiuchumi. Kwa hiyo nimeanzisha hiyo baada ya kugundua kwamba katika dunia hii nina vitu vikuu viwili. Jambo la kwanza, kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini jambo la pili, kuweza kumtumikia Mungu. Nikimaliza hayo mawili, mimi hata nikifa napumzika. Hiyo ndio kusudi kubwa la kuanzisha Mijoda TV na Mijoda Book Center. Asante sana.
Kama ulivyomsikia CEO hana mambo mengi, hana maneno mengi, amekupitisha moja kwa moja kwenye kusudi la Mijoda TV. Ikiwa ndo kuna yupo anatufuatilia sasa ndo mara yake ya kwanza, basi ameona Mijoda TV, brand hii TV ambayo inapatikana kwenye peji huenda tofauti tofauti, nikifahamu peji za Instagram, huenda inatumika hiyo ama ni YouTube tu, ili anayekufuatilia ajue Mijoda TV inapatikana kwenye mitandao ipi ya kijamii.
Ya, kwa sasa inapatikana YouTube. Ingia pale YouTube ka search pale Mijoda TV utakutana nayo, lakini kwenye WhatsApp, zile channel za WhatsApp utakutana pale na Mijoda Book Center. Hivi karibuni tutafika Facebook, tutafika Instagram kadri kazi inavyokuwa. Lakini zaidi sana nikukumbushe kuendelea kushiriki, kuendelea kulike, kuendelea kucomment, kuendelea kusubscribe, kuendelea kufollow katika channel ile ili kuweza kunufaika. Hivi ni vitu vya msingi na vya maana sana tu hapo hapa duniani. Kwa hiyo ninawaalika kuweza kushirikiana katika hilo. Asante sana.
Kama ulivyomsikia meneja wa Mijoda TV amezungumza mambo ya msingi, nami nikualike tu wewe unayetufuatilia sasa kwenye peji hiyo ya YouTube Mijoda TV, basi hakikisha ya kwamba unakuwa balozi mzuri kuhakikisha ya kwamba unakwenda kufahamu vitu vingi na unashare na marafiki. Neno gani la mwisho kwa yule ambaye ametenga muda wake kuweza kufuatilia masaa haya?
Tunakula ili tumtumikie Mungu, tunavaa ili tumtumikie Mungu. Kila kunapokucha tunaendelea kuwa na uzima ili tumtumikie Mungu. Hatuishi ili tule, hatuishi ili tuvae, hatuishi ili tuendelee kuwa na umri mrefu. La hasha. Haya yote yanatokea katika maisha yetu ili tumtumikie Mungu. Kwa hiyo nawakumbusha wote kwa pamoja, kwa namna moja ama nyingine, tununue vitabu, tusome, tupate maarifa, tuweze kumtumikia Mungu vizuri. Mungu awabariki sana.
Umesikia CEO amezungumza habari njema. Kila kitu ni sawa na kusema ya kwamba kila kitu maisha yako yote ni kusudi ya kuweza kumtumikia Mungu. Na kuna kitu ulizungumzia habari ya channel ambayo umeifungua, umeita Mijoda Center, Book Center. Hapo kuna vitabu mbalimbali, huenda wako ambao ndo mara ya kwanza umesikia hiyo channel ipo na kuna vitabu vipo hapo. Unaweza ukataja labda baadhi ya vitabu ambavyo vinapatikana hapo na namna nzuri ambavyo anayehitaji anaweza akavipata. Huenda unaweza kumtajia mawasiliano yako ili anapotaka kupata basi kwake isiwe ni changamoto.
Kuna makundi manne ya vitabu vinavyopatikana katika channel hii. Kundi la kwanza ni malezi. Malezi, pale utapata vitabu vya sayansi ya malezi karne ya 21. Leo watoto wanazaliwa wanajua, watoto wanazaliwa wana maono, watoto wanazaliwa wana ndoto. Kwa hiyo wanaishi, wanakuwa wakiwa na kitu ndani yao. Ikiwa wazazi hatutasoma vitabu hivi vya malezi, hatuwezi kujua ni wapi mahala sahihi tunapopaswa kuwaelekeza watoto, hatuwezi kuwasaidia wao kufikia njozi zao ili waweze kuwa watu bora katika dunia hii. Lakini jambo la pili ni vitabu vya ndoa. Kuna vitabu vya mahusiano pale, kuna nusuru ndoa yako, kuna nusuru familia yako. Kijana nikimuuliza, nikimwambia kuna kitabu kinachosema nusuru familia yako, anakuambia mimi sina familia. Familia haianzi unapokuwa na mke. Familia inaanza kabla huna mke. Kuanzia mchakato wa kuangalia ni nani nianzishe naye mahusiano, maana kusudi la mahusiano ni familia. Kwa hiyo ukiona hii utachukua tahadhari na hautakurupuka, utakuwa na msimamo mzuri, utakuwa na utaratibu ili uweze kunufaika. Na jambo la tatu, kuna Vitabu vya aina ya kiroho, maisha ya kiroho. Kwa mfano, kuna kitabu moja kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Ni kitabu ambacho kinamuonyesha mwanadamu pamoja na madhaifu, pamoja na dhambi alizo nazo, alivyo wa thamani mbele za Mungu. Kwa dhambi zake, kwa madhaifu aliyo nayo, imempelekea Yesu Kristo kuuvua uungu, kuvaa binadamu kwa ajili yake. Na aina ya mwisho ni kitabu cha afya. Na vitabu vya afya pale kuna kitabu moja kinaitwa Geuza Mwelekeo wa Afya Yako. Bei zake ni ndogo sana. Pewa pale matumizi ya sukari, matumizi ya chumvi, mazoezi, mtindo wa maisha, mwanga wa jua, maji na mengine kama haya. Kwa hiyo makundi haya manne, aina yoyote ya kitabu pale kuhitaji, nitakupatia kwa kuwasiliana nami kupitia namba ya 0759533933, 0759533933. Mungu akubariki sana, karibu sana, tuendelee kushiriki baraka huu. Inawezekana isiwe hitaji lako, lakini unaweza ukafanya kwa ajili ya watu wengine pia. Mungu akubariki.
Meneja, unapatikana jijini Dar es Salaam, mtaa huu wa Mikocheni hapa. Huenda huyu anatufuatilia sasa hayupo Dar es Salaam, na utaratibu wako wa kuwafikishia vitabu uko vipi, au una operate kwa namna gani, ili aliyekuwa mbali mkoani tofauti na Dar es Salaam ajue namna gani anaweza akapata vitabu pale anapokuwa anahitaji navyo?
Yaani kweli nipo Dar es Salaam, napatikana Mikocheni, lakini kwa namba hizo ukiwasiliana nami popote vitabu vitakufikia. Ya, vinafika popote.
Asante sana meneja, Mungu akubariki kwa wakati wako. Uwe na wakati mwema mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mijoda TV, basi endelea kufuatilia TV hiyo, utapata mambo mengi sana ambayo yanaruka kila siku hapo. Share, like, comments na Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.